Ya Kiislamu ukisema ADHANA, maana yake ni utajo mahsusi uliowekwa na sheria ya Kiislamu kwa ajili ya kuwajulisha Waislamu juu ya kuingia wakati wa swala za faradhi, na pia ni wito wa kuwajulisha Waislamu kukusanyika kunapotokea jambo la dharura, panapigwa ADHANA ili watu wakusanyike waweze kujua nini kimetokea. Hukumu ya ADHANA katika sheria inahukumiwa kwamba ni sunna, lakini sunna ya kifaya. Kwenye hukumu zile za Uislamu kuna faradhi ya lazima na kuna faradhi ya kifaya, na kuna sunna ya lazima na kuna sunna ya kifaya. Ikisemwa sunna ya kifaya, maana yake ni jambo la sunna ambalo akifanya mmoja wengine wote inawatosheleza, haina lazima kwamba wote wafanye. Na ndio hivyo kwenye ADHANA kwamba akiadhini mmoja inakuwa imewatosheleza wote kupata ile sunna. Lakini ADHANA ni alama katika alama za Uislamu. Kwa hiyo pahala popote Waislamu wakiwepo, wanatakiwa waweke msikiti na kwenye ule msikiti wao kuwe kuna ADHANA. Kwa hiyo hata yule aliyekuwa mgeni Muislamu katika eneo lile akisikia ADHANA inamfahamisha kwamba pale wapo wenzake. Iqama nayo au kukimu katika sheria ya Kiislamu hukumu yake ni kama hukumu ya ADHANA vile vile, kwa maana ya sunna kifaya, na ikifanywa na mmoja basi inawatosheleza wengine waliobaki. Maana haiwezekani ukifika wakati wa swala watu wote tukimu, anakimu mmoja. ADHANA inapendelewa, yaani ni sunna kwenye swala za faradhi kwa mwanamume, hata kama anaswali peke yake ni sunna, inapendeza adhini kisha akimu aswali. Na imesemwa kwa mwanamume, maana yake sasa inaondoka kwa mwanamke, kwamba mwanamke wa Kiislamu yeye anapotaka kuswali hatakiwi kuadhini, yeye atakimu kisha ataswali. Na ADHANA kupendelewa kwake, hata kama huyu mtu alisikia ADHANA na hata kama anaswali jamaa ya pili au anataka kuswali swala iliyompita, sunna ni adhini kisha akimu aswali. Sasa kwa sababu ya ile kuwa ni sunna, mara nyingi tena, na kama unaswali nyumbani, unachukua udhu tu, unatandika msala, unaendelea. Lakini tunakosa ile sunna. Kwa mwanamume aadhini, akimu, asali. Mwanamke atakimu, atasali. Na ikitokea zimekusanyika swala nyingi zilizompita zaidi ya moja anataka kuswali, au anakusanya ile swala ya ukusanyo wa kutanguliza au kuchelewesha, tutakuja kuisoma mbele baadaye, kwamba huyu ni msafiri labda ameamua amechelewesha adhuhuri ili aiswali na alasiri, au ameamua kutanguliza, hapo atatakiwa kuadhini kwa ajili ya swala ya mwanzo peke yake, kwa maana kusanya zile mbili ataadhini kwenye ya mwanzo, alafu ile nyingine ataendelea bila ya kuadhini tena, itakuwa ni kukimu na kuendelea. Na kama tulivyosema, kwa mwanamke wa Kiislamu anaposali yeye sunna kwake ni kukimu tu na wala si kuadhini. Na ni sunna kwa mwanamke katika swala za sunna zinazoswaliwa jamaa, isipokuwa jeneza, aseme as-salatu jamia. Pengine wako zaidi ya mmoja, wako grupu pale wanataka kuswali hiyo swala ya sunna inayoswaliwa jamaa kama tarawih. Kwa hiyo wao watasema ile ile, atasema salatul jamia, salatul jamia, watainuka wataanza kuswali. Masharti ya ADHANA tuliwahi kueleza nyuma maana ya sharti, na Tukasema kuna sharti na nguzo. Tukasema sharti maana yake ni nini na nguzo maana yake ni nini. Sidhani kama kuna haja ya kurudia. Kwa hiyo sharti la kwanza la ADHANA, pasiadhiniwe isipokuwa baada ya kuingia wakati wa sala. Wakati wa swala ukiingia ndo ADHANA. Sharti hii inaondoka kwenye swala mbili tu, kwenye swala ya asubuhi, kwa sababu swala ya asubuhi kuna ADHANA inafaa kutolewa baada ya kuingia nusu ya usiku. Hii ni ile ADHANA ya kwanza, kisha inafuatiwa na ADHANA ya pili ambayo ndo ADHANA ya swala. Na halafu kwenye swala ya Ijumaa kuna ile ADHANA ya mwanzo, halafu inakuja ADHANA nyingine ambayo ndio ya swala. Hizo tu mbili, lakini ukiondoa hizo hakuna tena room ya kuadhini kwenye vipindi vingine mpaka muda wake huyo umeingia. Sharti ya pili ni mpangilio au utaratibu. Huu ni ule utaratibu wa matamko ya ADHANA kama ulivyowekwa, kuyafata kama yalivyo, asije akabadilisha mtu la mbele akaleta nyuma, la nyuma akapeleka mbele. Sharti la tatu, kufuatanisha. Lazima kuwe na ile kufuatanisha, asiwe mtu kaanza Allahu Akbar Allahu Akbar, alafu hapo akakaa pakapita muda mrefu, alafu kuwe na kufuatanisha. Sharti ya nne, ADHANA yote mwanzo mpaka mwisho wake itolewe na mtu mmoja. Yaani wasijipange watu watatu kwamba mimi nikifika baada ya Allahu Akbar wewe utachukua ashhadu an la ilaha illa Allah, wewe utachukua hayya ala salah. Hapana, yote iadhiniwe na mtu mmoja. Na tano, iwe kwa lugha ya Kiarabu, ibakie hivyo hivyo kwenye asili yake, kwa sababu ndio sunna na ndivyo ilivyokuja, isije ikabadilishwa. Na miongoni mwa masharti ya ADHANA ni kuwasikilizisha wale wanaotakiwa kuisikia ADHANA, waisikie, isiwe unaadhini kwa sauti ambayo wale wanaokusudiwa hawasikii, au kujisikilizisha mwenyewe ikiwa huyu mtu yuko peke yake. Sasa hii ni ile ya nyumbani, unataka kuadhini mwenyewe, jisikilizishe. Kama umepewa kuadhini kwenye msikiti, kwenye kundi mko pale, lazima ukiadhini wale walioko wasikie. Kisha yako masharti yanamuhusu muadhini, kwamba mwenye kutoa ADHANA ni lazima awe Muislamu. Pili, awe mpambanuzi, manake tayari akili yake iko sawa, amekuwa machua. Asipewe mtoto mdogo, kwa sababu ADHANA ni ibada, kwa hiyo lazima ikae kwenye utaratibu wake. Na tatu, awe mwanamume. Halafu yako mambo yanayochukiza katika ADHANA ambayo hayatakiwi kuwepo. Yaani huu ni ule utamkaji ambao unagongesha yale matamko au unagongesha matamko mpaka inapoteza maana, mpaka unakuwa uelewe vizuri huyu kasema Allahu Akbar au kasema nini. Kwa hiyo kuleta utamkaji wa namna hiyo ni makruhu, inachukiza. La pili, kuongea wakati wa ADHANA. Kwa huku panaadhiniwa, huku watu wanaendelea kupiga gumzo, inachukiza. Tatu, kuacha kujibu au kuitikia ADHANA, sababu ADHANA inatakiwa ikiadhiniwa na wewe ufatishe yale maneno mpaka pale akisema hayya ala sala, ndo maneno yanayokini, huku kwingine kote ufatishe, mtaona hapa mbele. La nne ambalo linachukiza ni mtu kuadhini akiwa amekaa juu ya kipando, isipokuwa kwa msafiri ambaye yuko juu ya kipando. Yaani huyu mtu hana safari, yupo, lakini akaamua muda wa ADHANA umefika, na siku hizi kuna ma wireless mic ndani ya gari yake, mle mle akapiga ADHANA.
Ni makruhu. Au yuko juu ya pikipiki yake anapiga ADHANA au juu ya baiskeli, hapana. Lakini kwa msafiri, hawa watu wako kwenye gari, wako kwenye meli, wako kwenye treni, wako kwenye ndege, wanataka kuswali juu ya kipando, hiyo inaruhusiwa. Tano, kuadhini mtu ambaye sheria imemwita fasik, yani wale watu wa pale wote wanajua kuwa huyu ni mtu muovu, ni makuruhu yeye kupewa kuadhini. Sita, kuadhini mtoto mdogo ambaye hajafikia bale. Saba, kuadhini mtu ilhali ana janaba. Nane, kuadhini mtu ilhali hana udhu, isipokuwa kama ameadhini alafu katikati ya ADHANA ndio udhu ukamtoka, huyo anaruhusiwa kumalizia. Lakini kama kabla ni vyema atawadhe alafu aje kuadhini. Tisa, kuadhini kwa kuacha kuelekea kibla, kwamba kibla huko lakini anaadhini kaelekea huko, makruhu. Kisha kuna sunna za ADHANA. Ya kwanza, kuleta kwa taratibu, yani kwa vituo, kwa mpangilio mzuri, kwa utaratibu mzuri, asiende haraka sana na pengine pia asiwe yuko slow sana. Ya pili, kutamka shahada mbili, lakini kwanza kwa sauti ya chini, ile ya kwanza ashhadu an la ilaha illallah ya kwanza, ya pili kwa sauti ya juu, kama ambavyo tunashuhudia waadhini wetu huwa wanafanya. Tatu, kusema as-salatu khairu minan naum mara mbili. Yule muadhini aseme as-salatu khairu minan naum, tafsiri yake ni swala ni bora kuliko usingizi, baada ya hayya ala al-falah, iwe kwa sala ndani ya wakati au iwe analipa. Ile kwenye sala ya alfajiri, baada ya hayya ala al-falah, muadhini anatakiwa aseme as-salatu khairun minan naum, ni sunna ile ya adhana. Atarudia mara mbili, na hii anaifanya baada ya kusema hayya ala al-falah. Sasa sunna hii atafanya iwe kapata wakati wa swala wenyewe, au huyu kalala kaamka kwenye saa 1 ndo kaamka anataka kuswali alfajiri, kwa sababu akiamka hapo hapo inamwajibikia, akaadhini pale, bado atatakiwa aseme as-salatu khairu minan naum. Sunna nyingine ya nne ni kugeuka au kugeuza kichwa chake peke yake, lakini sio mwili mzima, upande wa kulia wakati wa kusema hayya ala sala na upande wa kushoto kwake wakati wa kusema hayya ala falah. Anatakiwa ageuze kichwa na sio mwili mzima. Tano, kuweka vidole vyake kwenye zile ndewe za masikio wakati wa kuadhini, isipokuwa kwenye kukimu hatofanya hivyo. Sita, sunna za ADHANA, muadhini anatakiwa awe ni mkweli, kwa sababu yeye anawajulisha watu juu ya wakati wa ibada, hivyo anatakiwa awe ni mtu ambaye ana sifa za ukweli na uadilifu. Saba, huyu muadhini awe anaadhini kwa ajili ya ibada, ni sunna, na wala si kwa ajili ya malipo na ujira. Yaani kule kuadhini kwake ni kwamba kama mnilipi siadhini, aadhini kwa ajili ya ibada, hayo mengine yaje baadaye. Nane, ni sunna yule mwenye sauti kubwa, kwa sababu siku zile kulikuwa hakuna hizi za kuinua sauti, kwa hiyo ilikuwa lazima achaguliwe mtu mwenye sauti kubwa ambayo inafika mbali, yeye ndo apewe. Tisa, awe mwenye sauti nzuri, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hivyo. Alimsikia mtu ana sauti nzuri, ndo akamwita akamfundisha ADHANA. Kwa hiyo ametufunza na sisi kwamba na wewe ukiwa kiongozi pale utizame nani ndo ana sauti nzuri.
Sasa kule nyuma ilikuwa ngumu kidogo. Sheikh Abdullah anajua pale kunakuwa na mzee pale kijijini, yeye ndio muadhini. Sasa kama ana nzuri mbaya mtajua nyinyi, lakini ole wako akukuta umemtangulia pale. Lakini sunna mwenye sauti nzuri. Kumbuka msikiti wa pale kwetu Msasani pale Tido, kulikuwa na mzee pale akiadhini lazima mkimbie, lakini sasa nani anamwambia tupishe? Kwa hiyo sunna mwenye sauti nzuri. Sasa sisi tukijua na tukiwa wazee sasa tunasimamia misikiti, hatutakuwa kama wale waliopita. Sasa bwana, hapana jamani, mimi sauti yangu sasa mpeni mwingine. Kisha adhini katika pahala palipoinuka. Utaona ilikuwa ni sunna wakati huo, kwa sababu hakuna vitu vya kupaza sauti. Kwa hiyo lazima patafute pahala pa juu ndio apande adhini. Naona ukitizama kwenye ile The Message unaona Bilali alipanda kule juu, halafu iwe ni karibu na msikiti, kwa maana ni sehemu ndani ya msikiti, isije kuwa msikiti uko kule, yeye anakuja kuadhinia huko. Nilikuta mjadala huo mambo ya teknolojia South Africa, kwamba wanao hiyo sijui ndo niseme application sijui nini. Kwa hiyo kwenye majumba yale ya msikiti jirani, wale wote waumini, ile ADHANA inatoka kwenye chombo maalum, kila mtu nyumbani kwake. Sasa swala ikawa, je, hii inatosha? Hakuna haja ya kuadhini msikitini maadamu kila mtu kwake anapata, basi ya msikitini tena iachwe. Nasema hapana, sunna ni hii. Kwa hiyo haya mengine yatusaidie tu kutuandaa na kutuamsha, lakini hii iendelee. Kisha muadhini ni sunna kukusanya takbira mbili kwa pumzi moja, yani ile Allahu Akbar Allahu Akbar iwe kwa pumzi moja, Allahu Akbar Allahu Akbar kwa pumzi moja. 11, kuacha kujibu salamu kwamba pameadhiniwa, alafu ndo hapo hapo tuambia salamu alaykum bwana Saidi, usijibu, unatakiwa uitikie ADHANA, ndo sunna. Kama ambavyo pia kuacha kutembea, siku hizi haionekani sana, lakini zamani utaikumbuka, pakiadhiniwa watu wanasimama mpaka ADHANA ikiisha wanaendelea. Siku hizi wache kusimama, watu mazungumzo yao hawaachi, sikwambii kusimama kwa sababu wameadhiniwa. Kwa hiyo ni sunna. Kisha 12, mwenye kusikia ADHANA aseme kama anavyosema mtoa ADHANA, yani ile Allahu Akbar Allahu Akbar na yafuatisha, Allahu Akbar Allahu Akbar na yafuatisha, zile ashhadu an la ilaha illa Allah afuatisha, ikija ashhadu anna Muhammadar Rasulullah afuatisha, isipokuwa ikifika kwenye hayya ala sala kuna ile kusema la haula wala quwwata illa billah, pale sasa atasema, na hiyo itakuwa anarudia, itakuwa mara nne kwa idadi ya zile hayya ala sala mbili, hayya ala falah mbili. Na katika as-salatu khairu minan naum, ile ya alfajiri, yeye kwenye kuitikia ADHANA atasema swadakta wa bararta, tafsiri yake umesema kweli na umefanya vyema. Kwa hiyo hizi ndio sunna za ADHANA. Kwa hiyo tumeanzia juu kwenye ADHANA na maelezo mpaka tumefikia hapa, lakini ifahamike haya haya ambayo yamesemwa kuhusu ADHANA kwa kiasi kikubwa ndo hayo hayo yanayoendana na kukimu. Hakuna tofauti kubwa sana, tofauti ni ndogo ambazo tayari tumezitaja kama mtakavyoona baada ya kutumiwa hii kwenye email zenu. Na kilichoongezeka tu ni kwamba mtaikuta na ile ADHANA yote imeandikwa na tafsiri yake ili iwe rahisi kuelewa. Lakini pia kuna dua baada ya ADHANA, kwamba ukishamaliza kujibu ADHANA yule mwadhini alipoadhini kama maelekezo alivyosema, akimaliza yeye kuna dua ambayo nayo ile dua ya ADHANA mtaiona kwenye emails kule mmeipata pamoja na tafsiri yake.
Kwa hiyo kwa mpaka hapo itakuwa tumemaliza swala la ADHANA na swala la kukimu. Kule kwenye kukimu hakuna dua baada ya kukimu, isipokuwa tu mtakuta pale maelezo kwamba anayesimama kukimu kuko tofauti na ADHANA, ambayo nayo ile ikama yenyewe namna ya kukimu mtaiona imeandikwa pamoja na tafsiri yake, isipokuwa tu kama ilivyokuwa kwenye ADHANA kwamba kuna zile la haula wala quwwata zile unasema kwenye kukimu, akisema kad qamati sala, ambao maana yake ni kwamba sasa hakika sala imekwisha simama. Wewe unasema aqama Allahu wa adama, ambayo nayo mtaikuta Mwenyezi Mungu aisimamishe na aidumishe. Kwa hiyo ni hivyo. Baada ya pale watu wanainuka kuswali. Kwa hiyo nadhani ni muda mzuri wa kuruhusu maswali, lakini kama tulivyotangulia kusema kuadhini ni sunna kwa wanaume, lakini mwanamke anapotaka kuswali anakimu, yeye haadhini. Basi nitoe nafasi ya maswali sasa ili tuweze kufafanua na kueleza kabla ya kuendelea mbele.